Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa la kanuni yetu ya al-istiqra. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tulisoma darsa la al-istiqra katika fani ya mantiqa. Na unapozungumza istiqra usifikiri ni kitu kidogo kidogo. Istiqra ndiyo ambayo inayofanya dunia hii tukaiona leo namna ilivyo, yani teknolojia zote zinatoka hapa katika nini? Al-istiqra. Lakini kadhalika ukiona kuna kanuni yoyote ya ilmu ya aina yoyote inatoka hapa katika nini? Al-istiqra. Ukiona kuna kanuni za sharia basi zinatoka katika istiqra. Ukiona kuna kanuni za nahau basi chanzo chake ni nini? Istiqra. Ukiona kuna kanuni sijui za yani kila kitu katika kanuni zake. Kanuni za masala ya kemia, chemistry, utakuta ni istiqra. Ukija katika yani kila utachokigusa wewe lazima istiqra iwe inacheza maeneo hayo. Sasa kwa kuwa inacheza maeneo hayo lazima uwe makini katika kufahamu. Tunakwenda sawa? Sasa leo tunataka tutazame istiqra biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini tutatazama hii aya. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi fahal ta'lamu lahu samia. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Kuna baadhi ya watu huwa wanasema katika aya hii ndiyo imegawanya tauhidi tatu. Yaani huu ni zaidi ya wazimu. Huu ni zaidi ya nini? Ukimuuliza mtu atakwambia Kuna istiqrai hapa. Sasa nataka tuone jamani, hebu tutazame tu kwa kina, alafu tuone hiyo istiqrai inasemekana ipo hapa. Ni istiqrai kweli au utumbo wa istiqrai ndio unaoleta natija za namna hii? Tunaona sawa. Sasa twende katika istiqra. Al-istiqra maana yake ni, nitarudi kwenye kutafsiri hiyo aya kiwahabi, alafu nitatafsiri kimaarifa. Tunakwenda vizuri eh? Al-istiqra kwanza ni nini? Lazima tuwe na taarifu ya kujua istiqra'u ni nini. Huwa ma huwa al-istiqra, ni nini kitu kinachoitwa al-istiqra'u? Ni nini hicho? Tena fi lughati, katika lugha. Katika lugha ukisema al-istiqra'u maana yake at-tatabbu'u, ni kufuatisha kitu kimoja kimoja vikachanganywa katika pamoja kikazaliwa kitu kimoja. Tunakwenda sawa? Istiqra ni kuchanganya, yani ajizai ya vitu, sehemu sehemu ya kitu fulani. Baada ya kuchanganywa vile vitu ukapatikana musamma mmoja, kwa maana likapatikana jina moja katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa sawa? We mzee, tunaelewana vizuri? Kwa mfano unaweza ukatazama maji. Maji ni mjumuiko wa oxygen, kwa maana dharra mbili za oxygen, kwa maana atom mbili za oxygen na atom moja ya hydrogen. Umeona? Kwa hiyo kwa kupatikana atom mbili za oxygen alafu ikaja kupatikana atom moja ya hydrogen, vikaungana kwa pamoja vikatengeneza mgandamizo, kikapatikana kimiminika, tunapata mustalaha wa aina moja unaitwa nini? Maji. Tunakwenda sawa? Hizi ndio zinaitwa istiqra. Maana yake ni kuchukua vile ajizai zake sehemu sehemu. Tunakwenda vizuri? Kwa maana hiyo sasa, ukiona mtu anatoa aya za namna hii alafu anasema ya kwamba hii ni istiqra, maana yake ni sawa na kumgawanya Mungu ana vipande vipande. Kwa hiyo vile vipande vinapoungana sehemu moja ndio anapatikana Mungu mmoja. Huu ni ukafiri wa wazi kabisa ukiwa na dhana za hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Na ndio maana mara nyingi sana sisi tunasema tauhidi tatu ni sawa na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wanasema Wakristo, alafu anapatikana Mungu mmoja wakiungana hawa. Tunaelewana vizuri we mzee? Ili awe maji, oksijeni ngapi? Hidrojeni ndio yanaungana kwa pamoja, tunapata nini? Kwa hiyo bila oksijeni hayawezi kuwa. Ndio anavyosema kuna mtu anamwamini Allah lakini hajaamini Rabbu. Unaona istiqra jinsi zinavyokwenda, zinavyokataana na hali za namna hiyo. Haya, sasa twende. Istiqra huwa tatabbu au atafahusu. Maana yake ni kufuatisha kimoja kimoja, kuunganisha kimoja baada ya kingine ili kipatikane kitu kimoja, au tafahusu au kadhalika kufanya vipimo, sukari na maji, tunakwenda sawa? Alafu na majani ya chai, tunakwenda sawa? Ukiweka majani bila sukari haiitwi chai mzee, tafutie jina lingine, dawa hiyo, ndio maana yake. Lakini ukiweka majani alafu ukaweka na sukari, tunapata nini? Tayari vishaungana baina ya majani, maji na chai na sukari, tunapata nini? Kinachoitwa chai katika hali za namna hiyo. Sasa ukisema Rabbu ni mwingine, Allah ni mwingine, asma wa sifati ni kitu kingine, tukiunganisha kwa pamoja ndio anapatikana Allah, ndio inapatikana tauhidi. Huu ni zaidi ya wazimu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Na huu ni ukafiri wa dhahiri kabisa. Lakini wa fil mafhumi al-ami, lakini katika mafuhumu ya ilmu zote, ukisikia istiqra'u katika mafuhumu ya ilmu zote, huwa nau'un min al-istidlali fil ahkam, nayo ni aina sawa, minal istidlali, Miongoni mwa aina za kutolea dalili fil ahkami, katika hukumu za aina mbalimbali. Ukitaka upate hukumu vizuri, lazima uwe na taaluma nzuri ya kujua istiqra. Tunakwenda sawa? Kimoja kimoja vile ndio unaweza ukapata hukumu iliyokuwa sawa sawa. Tunakwenda sawa? Kama jinsi ambavyo unavyoona zile alkana, alkene, alkaini, sawa, ambao zikiungana zile tunapata nifti, kwa maana tunakuja kupata mali ghafi, mafuta, gesi na mfano wa hayo, kutokana na majambo jinsi ya alboyotan, borban, haptan, na vitu kama hivyo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tauhidi yake imegawanywa katika mafungu matatu, na ukiwa na moja maana yake bado hujatimiza, yani kuwa katika hali ya tauhidi. Ni sawa na useme Mwenyezi Mungu ana vipande vipande. Kwa ukichukua kipande hiki kichanganywe, kichukue na kile kichanganywe hapa na kile kichanganywe, ndio anakamilika kuwa nani? Mungu. Mambo ambayo bila shaka ni ukafiri wa wazi kabisa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wale ambao wanasema tauhidi zimegawanyika, sijui mimi siwapi jina hilo, ila nyinyi mtajua sawa wanaitwaje. Kwa kuwa haya ni mambo ya kikafiri, nyinyi mtajua mnawaitaje katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo katika mafuhumu al-ami ya ilmu zote huwa nau'un min al-istidlali fil ahkam, nayo ni aina miongoni mwa aina za kutolea dalili katika hukumu katika hali za namna hiyo. Tunaenda sawa? Wadhabituhu, angalia hapo, na udhibiti wake. Kumbe alistiqra'u ina udhibiti wake, ili asikurupuke tu mtu. Hapa kuna istiqra, asikurupuke mtu wa hali ya namna hiyo. Wataalamu katika masala haya wameweka vitu vinavyoitwa dhabita, udhibiti wake. Na hapa ndipo mawahabi wengi kabisa katika masala ya dhabitu hawana, na atakuwa nayo kwa kusema sema tu hivi dhabitu dhabitu. Ikifika wakati sasa dhabitu inatakiwa itumike, utaona jinsi anavyorukaruka kama nyani, anakimbia kabisa na kuisahau na kujifanya hiyo dhabitu yenyewe haipo kabisa. Ndio jinsi walivyo katika mazingira yao. Tunakwenda wadhabituhu, na udhibiti wake, huwa alhusulu ala hukmin kulli, nako ni kupatikana hukumu ya kitu kizima. Tunaelewana vizuri? Tumeiona H2O, sawa, maanake hydrogen moja, sawa, lakini oksijeni moja, nini hydrogen moja na oksijeni. Tunakwenda vizuri? Tunapata nini? Maji. Wakati tunapoyapata maji, maanake ni muunganiko wa zile atom. Zisipounganika atom hakuna maji, ndio maana yake. Tunaelewana vizuri? Sasa kwa hali ya namna hiyo, udhibiti wake unapatikana ala hukmin kulli, hukumu ya kitu kizima. Kwa hiyo katika maswala ya tauhidi, taksimu tauhidi, ukisema hapa kuna istiqra, maana yake unataka kutuambia kuna vipande vipande ambao vipande hivyo vya Mungu vikiungana kwa pamoja ndipo anapatikana Mungu. Tuone kama ni mambo ya kikafiri haya. Ni ukafiri, sio ukafiri huo? Kwa hiyo hakuna istiqrai katika swala la aslul wusuli, katika masala ya muhimili kabisa wa dini ambao ni tauhidi, hakuna vitu vya istiqrai vitaingia hapo. Tunaona sawa, tutaona istiqrai inaingiaje tena. Min tatabu'i juz'iyatihi, hii inatokana na tunapata hukumu ya kitu kizima kufanyaje? Min tatabu'i juz'iyatihi, kutokana na kuunganisha au kufuatanisha vile vimoja moja vyake, vipande vipande vyake, ndio unapata hukumu ya kitu. Tunaelewana vizuri? Tumesema kuna maji, kuna majani, kuna sukari. Tunaelewana vizuri? Hivi ni vitu kimoja kimoja. Yakichukuliwa maji ikawekwa ndani yake majani, ikawekwa ndani yake sukari, wakati huo haitwi tena maji yenye majani ya chai yenye sukari. Inaitwa nini? Ndio sasa inaitwa nini? Hukmun kulli, hukumu ya kitu baada ya vile vimoja moja kuwa vimefanyaje? Vimeungana pamoja katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Mungu aungani mzee.
Ukisikia mtu anakuambia kuna uluhia, rububia, mwongo mkubwa huyo. Lakini kadhalika hata uji inatakiwa yapatikane nini? Maji. Baada ya kupatikana maji upatikane na unga, kimoja kimoja hicho. Maji ni peke yake, unga ni kitu kingine. Sasa hivi vitu vyote vinachanganywa kwa pamoja. Vikichanganywa kwa pamoja, istiqra inatuambia nini? Kinapatikana kitu kinachoitwa nini? Uji. Hiyo uji ndio inaitwa hukmun kulliyu. Tunaelewana vizuri? Yaani hukumu ya kitu sasa kizima. Huu uji bwana, hauanzi kusema huu uji huu, yani tukitaka sasa ufafanuzi tutatufafanulia tu, kwa maana bwana hapa tumechanganya unga na maji tukakoroga nini, halas. Sasa Mungu achanganywi mzee, kusema eti achanganye huku na huku ndo apatikane Mungu, haiwi hivyo mzee. Kwa hiyo ukimwona mtu anakuambia katika tauhidi kuna istiqra, muongo mkubwa huyo, na wala hajui istiqra ni nini, hajui kabisa, anasema sema tu kwa kuropoka ropoka kama kasuku. Ni hatari sana ukiweka istiqrai katika kalimatu tauhidi, wallahi umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu hana uwezo mpaka aungane na kitu fulani ndo anaweza, anapata nguvu, anakuwa Mungu. Sasa si matatizo. Tunaelewana vizuri? Nafikiri hapo naeleweka vizuri. Wa huwa ahadu turqi almustakhdamati fi manahiji albahthi alilmi, nayo ni moja katika njia ambayo zimetumika fi manahiji albahthi alilmi, katika njia za tafiti za kiilmu ndio zimetumika katika hali za namna hiyo. Sasa kuna mtu anaoanisha, anasema kuna istiqra kwa sababu wanawavyoni wamefanya istiqrai katika nguzo za swala, eti na yeye au na wao wanafanya istiqrai katika nini? Katika tauhidi. Jamani, hebu twendeni vizuri muone sasa istiqrai katika swala inakubali na istiqrai katika tauhidi haikubali kabisa, yani ni mbali mbali katika hali za namna hiyo. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallu kama raaitumuni usalli, au kama qal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swalini jamani kama mlivyoniona mimi nikiswali, na nyinyi fanyeje? Swalini vile vile. Haya ni maneno ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammadin. Si mnanielewa vizuri? Haya, katika swala, swala ina ajizai, ina vile vimoja vimoja. Ili iwe swala inatakiwa kuwe na nini? Jambo la kwanza kabisa alqiyam, ni hichi kisimamo. Tunaelewana vizuri? Unaona istiqra hiyo? Baada ya kisimamo kuna takbiratul ihrami, Allahu akbar, cha pili hicho. Baada ya hapo kuna kitu kinachoitwa arrukuu, yani suratul Fatiha, eh? Yani usome suratu al-Fatiha, kwa sababu nguzo za swala ni 14 kwa mujibu wa wanavyuoni, sawa? Kwa hiyo utasoma suratul Fatiha. Vingapi hivyo? Vimoja vimoja vinavyoungana. Kisha baada ya hapo kuna kitu kinachoitwa arrukuu, sawa? Kuna nini? Rukuu. Vimoja vimoja hivi, yani unaweza rukuu ukaeleza vingine au ikawa vingine, kiamu ni kitu kingine. Kwa hiyo hivyo vitu vimoja vimoja. Kisha baada ya hapo kuna i'tidal, kutoka hapa rukuu unarudi hapa samia Allahu liman hamida. Kisha baada ya hapo kuna sujudu, unakwenda sijida. Kisha yani kisha kamilika zile taratibu zake, ndio inaitwa nini? Swala. Tunakwenda sawa? Na ndio maana ukaona namna ilivyo, kama utaacha kimoja katika nguzo haiitwi swala. Ndio maana naambiwa rudia. Kwa nini? Kwa sababu ulichoswali hakina jina. Kwa hydrogen na peke yake bila atom ya oxygen unapata maji? Huwezi kuita maji, kutakuja kitu kingine kabisa, itabaki hydrogen hivyo hivyo. Kwa hiyo na wewe ile ambayo umeswali baadhi ya nguzo hazikutekelezwa, itaitwa kitu kingine kabisa ambacho jina lake tunahitaji wewe ndio utoe sasa jina lake inaitwa kitu gani. Si tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo istiqra katika swala hii ipo, ila vikishakamilika vyote, hii sasa inaitwa nini? Swala. Na ndio maana Kwa kuwa mawahabi wengi kanuni hizi wanaimbaimba tu, wallahi hawazijui, wanaimbaimba tu kwamba wanajua, lakini hawana wanachojua. Ndio maana wanawatupia watu nini? Ushirikina. Sisi tunaelewana? Kumbe washirikina ni wao. Kuweka yani istiqrai katika swala la tauhidi ni ushirikina, yani ni Ukristo kabisa, dhahiri kabisa kwamba ukimwabudu Rabbu unakuwa hujamwabudu Allah. Ukimwabudu Allah unakuwa hujaabudu asma wa sifati. Kuna Mungu mwabudiwa, kuna Mungu mlezi na kuna Mungu majina. Wewe mzee unanielewa? Kuna Mungu kazi yake yeye kulea. Ukisema Rabbu samawati ni Mola aliumba mbingu na ardhi, maanake mlezi wa watu. Huyo ni Mungu, anasimama kwa pati hiyo. Sawa? Alafu kuna Mungu Allah anasimama kwa pati ya kuabudiwa. Alafu kuna Mungu asma wa sifati, yeye anasimama kwa sifa zake. Mnaelewa maana ya maneno? Maana ya maneno ni kutengeneza mazingira ya kuwatuhumu Waislamu kwamba wanafanya ushirikina, kumbe sivyo. Kwa sababu leo ukionekana unamwambia fulani naomba, unaona anamwomba mtu, anataka kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa nini? Kuna jina la Mwenyezi Mungu Al-Mu'ti, yeye ndio mwenye kutoa. Jamaa na akili ndogo ujue. Wewe ukiwaona zile kelele unaweza kuhisi kama ni watu wa maana, lakini hamna lolote, vurugu tupu. Kwa hiyo mnanielewa vizuri hapo. Haya, kwa hiyo katika hali namna, wa huwa ahadu turqi almustakhdamati fi manahiji albahthi alilmi, nayo ni moja ya njia ambazo zinazotumika katika manhaji ya tafiti za kiilmu. Tunakwenda sawa? Wa fi manhaji usuli alfiqhi, sawa? Na katika manhaji, kwa maana katika njia za kufikia usuli alfiqhi, misingi ya kisharia, yuaddu, hii istiqrai inafahamika au inahesabika ahadu turqin, ni moja miongoni mwa njia, ahadu turqil istidlali, ni moja miongoni mwa njia zinazotolea kwazo dalili, almufidati, yenye kuleta faida dalili hiyo, lil ahkam, katika kutolea hukumu. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Yani hii istiqra, yani vile vimoja moja vinavyoungana mahala pamoja, tunakwenda sawa? Kisha vikaleta hukumun kulliyun, vikaleta hukumu ya jumla. Katika hali ya namna hiyo, wataalamu wanasema katika masala ya ilmu ya fiqhi, kwa maana ya sharia, yuaddu ahadu turqi listidlali lmufidati, inafahamika ni moja katika njia za kutolea dalili yenye faida lil ahkami, katika hukumu. Tunaona sawa? Wayustadallu bihi fil ahkami sharia, na hutolewa kwayo dalili katika hukumu za kisharia. Ndio maana ukaona wanavyuoni wakafanya istiqrai katika sala, kwa sababu istiqra katika sala kuna kimoja kimoja ambao vikiungana kwa pamoja inapatikana hukumun kulliyu katika hali za namna hiyo. Sasa wewe katika tauhidi unawezaje kufanya kimoja kimoja ikapatikana hukumun kulliyu kama hautomfanya kuwa Mwenyezi Mungu ni dhaifu, ana kamwili sehemu fulani na kamwili sehemu nyingine na kamwili sehemu nyingine, ukiunganisha ndio anapatikana Mungu mmoja? Si matatizo haya jamani? Istiqra yetu hata akili ya kawaida, unaona hapo istiqra inaingia katika tauhidi. Wataalamu wakasema allati, sheria ambayo tahtaju ila maarifati lhukmi, inahitaji kufahamu hukumu. Kumbe hata sheria nayo bado inahitaji maarifa ya hukumu, sio kurupuka tu. Tena bidalili listiqrai, kwa dalili ya istiqra. Istiqra ni atatabu, vile vijuziyati vi moja moja, unga, maji, uji umepatikana, hukmun kulli. Majani, maji, sukari, hukmun kulli, chai hiyo, sawa na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Kisimamo, takbira kuhirimia, kurukuu, kuitidali, kusujudu, kukaa tahiyatu na mfano wa hayo, na utulivu ndani yake. Na tija kulli ni nini? Swala hiyo. Tunaelewana vizuri? Sasa haya mambo wanasoma kwa kuimba, wallahi hawajui. Matatizo tu, pepere pepere nyingi, hamna lolote wanalojua. Mtu akwambie katika tauhidi kuna istiqra, si matatizo makubwa haya? Wal istiqra'u anwa'u, na hizi istiqra zina aina tofauti tofauti, lakini si hapa tutasema mbili tu.
Ya kwanza atamu wanaqis, kuna istiqra'u tam, istiqra'u iliyotimia na alistiqra'u iliyo naqis. Na istiqra'u iliyotimia inakuwa ni hoja, tunaona sawa? Lakini kadhalika istiqra'u ambayo haijatimia haiwezi kuwa hoja moja kwa moja, haiwi hoja, isipokuwa watu wengi wao wote wameongelea katika aina hii, ndio inakuwa hoja. Tunaelewana vizuri? Kwa mfano nguzo za swala ni ngapi? Ni 14. Watu wote wanakubaliana kwa nguzo za swala ni ngapi? Ingawa kuna wengine wanasema ni 17, lakini hakuna mtu ambaye alopinga kwamba hakuna kinachoitwa nguzo za swala. Hakuna mtu alopinga hivyo, bali wote wanajua nguzo za swala zipo. Kwa hali ya namna hii sasa, hii ni istiqra ambayo bila shaka inakuwa imefanyaje? Imetimia. Kwa kuwa imetimia katika hali ya namna hii ni hoja. Ikiwa haijatimia, maana yake kuna watu wamesema hivi na wengine wakasema vingine. Hiyo inaitwa ni istiqra'un naqis, ina mapungufu, haijatimia na haifai kuwa hoja, isipokuwa watu wengi sana katika wataalamu wa ilmu wao wamekubaliana. Ndio hii sasa ni hoja. Sasa nenda katika huo mgawanyo wa tauhidi, angalia kwa Mtume hakuna, masahaba hakuna, tabi'i hakuna, tabi'i tabi'in hakuna. Inakuja kusemekana mwanzoni kabisa mwa karne ya tatu au katika karne ya saba ndio yanakuja kufanyika haya mambo ya migawanyo ya tauhid. Na tena kwa maulamaa wa namna moja wanaoitwa maulamaa wa upande huo wa mawahabi. Kwa mazingira hayo sasa unasemaje kwamba kuna istiqrai hapo? Tena katika kitu kinachoitwa tauhid, kupwekesha. Nini maana ya kupwekesha? Kupwekesha kunaweza kuwa na vitu viwili au vitatu au vinne. Maanake kitu kitabaki kuwa ni bwana huu mpweke. Maana mpweke maanake wako wawili hapo. Kuna atamu, kwa maana kuna istiqra'u tamu wa naqisu na istiqra'u an-naqis yenye upungufu. Kuna iliyotimia na yenye upungufu. Imma al-istiqra'u tamu, ama istiqra'u iliyotimia kwa haraka haraka, huwa ithbatu hukmin juz'iyyin, sawa, lithubutihi fil kulli, sawa. Hii sio fi. Tunasema listiqra'u tam huwa ithbatu hukmin juz'iyyin, nayo ni kuthibitisha hukumu ya kitu kimoja kimoja, lithubutihi fil kulli, kwa kuthibitisha kwa kitu hicho ya kwamba ni sehemu ya kitu kizima katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Kwa maana unga ni kitu kimoja, maji ni kitu cha pili. Kwa hiyo unga ni kitu, maji ni kitu. Hivi vitu vimoja vimoja, lithubuti, kwa kuvithibitisha vitu hivyo, fil kulli, vyote hivi vikiunganishwa kwa pamoja ndio tunapata hukumu alkul, hukumu ya kitu kimoja tunaita nini? Uji. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, ukisema kwa maana ili mtu awe muwahidi anampwekesha Allah, lazima awe na rububia, lazima awe na uluhia, lazima awe na asma wa sifati. Ndiyo vikichanganywa kwa pamoja tunapata hukumu alkulli. Hivi wewe unaona vinaingia akilini vitu vya namna hiyo? Mungu huyo sasa, yani ule upweke wake umegawanywa. Kuna upweke ambao ili uwe nao huo wa Rabbu, uwe nao wa Allah, uwe nao wa asma wa sifati, vikichanganyika kwa pamoja ndio anapatikana tauhidun, tauhidi ya aina moja. Wewe unaona vinaingia akilini, istiqrai hapo haipo, vinakataana kabisa, mbali mbali kabisa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, mathalu, mfano kusema kullu jismin mutahayizun, mwili wote unatikisika, unacheza. Ukisema kullu jismin mutahayizun, manake mwili wote unafanyaje? Unatikisika. Tunakwenda sawa? Maana yake ni nini? Waljismu mushtarakun baina juziyati. Ukisema jismu, mwili, maana yake ni kushirikiana baina ya viungo vyake.
Maana kusema mwili wote, maana mkono umetikisika, mguu umetikisika, jicho limetikisika, kiuno kimetikisika, kila kitu maana yake katika mwili ndio maana yake. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Kwa maana hiyo sasa, ukisema sasa mkono si ni sehemu ya mwili, tunaelewana vizuri? Hauwezi kuitwa mwili mpaka na mkono ufanyeje? Ukami, kwa sababu ni sehemu ya nini? Ya mwili katika hali za namna hiyo. Na ndio maana mtu akiwa hana kiungo ana jina lingine, anaitwa kilema. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Akiwa hana kiungo anaitwa nani? Mlemavu. Kwa nini anaitwa mlemavu? Jismi haijakamilika, mwili wake una mapungufu fulani katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tunapata musama, unapata jina jipya kwa sababu istiqra'u inatuambia hivi kwamba huyu bana ana kitu fulani hana. Kwa kuwa kile kitu kwa kuwa yeye hana, basi kinapunguza ule musama wake, uhalisia wake katika hali za namna hiyo. Sio, naelewa vizuri mzee? Kwa hiyo ukisema kuna mtu fulani ana Rabu lakini hana, maana yake unataka kutuambia ana sehemu fulani ya Mungu lakini sehemu fulani ya Mungu hana. Vinaingia akilini kweli vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo istiqra'u katika sala la tauhidi hakuba vipo kabisa. Tena ukitaka kumtukana Mwenyezi Mungu na kuwa kafiri, ingiza istiqra'u katika sala la tauhidi. Kafiri moja kwa moja, kwisha kazi. Eti mtu anatoa challenge. Kwani kama wakati wa mtume haikuwepo hiyo, basi mbona kuna vitu vingi tu havikuwepo wakati wa mtume? Sasa hilo ni swali la kwetu sisi au la kwako wewe? Wewe si ndio unakataa kila siku kwamba hautaki habari za wanavyuoni, unataka yaliyotoka kwa mtume. Leo tena imekuwa yaliyotoka kwa mtume tena sio. Unataka ya wale unaowaita wewe wanavyuoni. Yakitoka kwa wale ambao wa wanavyuoni wa wenzako, hayo hayafai. Akili sawa sawa. Haya kutoka kwa mtume. Tunataka yaliyotoka. Sasa huyu mtume gani alikugawia wewe hizo tauhidi? Na ndio maana sisi shekhi tunaamua kutumia lugha ngumu kwa tukutana na wao jinsi wanaotumia lugha ngumu. Kwa hiyo hizi lugha ngumu mnaziona sisi tunazitumia, tunajibu mapigo. Tunajibu mapigo kwa sababu wao ndivyo jinsi walivyo, kazi yao ni matusi. Na ndio maana utakuta mtu anasema mbona katika akaunti yenu hamfungui comment? Yaani tufungue comment yeye aje atukane. Si wazimu. Alafu channel ya kwetu sisi. Wewe utupangie tufungue au tufunge? Si wenda wazimu. Wewe ukitaka sifungue ya kwako. Alafu wacha wazi. Kwa sababu hakuna cha maana kwenye zile comment zaidi ya matusi tu. Kuna cha maana? Si matusi tu, kila wewe mshenzi, una lolote, wewe si matusi, si ndio alivyo. Sasa kuna haja gani ya kuacha comment wazi? Tukaneni huko katika machaneli yenu, si hapo? Basi hawa watu wana matatizo sana ya akili na hata uelewa. Sasa katika hali ya namna, wallahi kwa mtu mwenye kuacha akili huru baada ya somo hili hawi wahabi. Hata achana na wahabi dhahiri kabisa, mdogo mdogo, huu hapana. Kama ndio Mungu ni hivi, Mungu hawezi kugawika. Tunakwenda sawa? Hii ni alistiqra we atamu iliyotimia. Huwa ithbatu hukmi, ni kuthibitisha hukmu juz'i kati ya kitu kimoja kimoja, lithubutihi fil kulli, kwa kuthibitika kwake katika kitu kizima. Tunakwenda sawa? Mathalu, mfano, kullu jismi, mwili wote wote, mutahayiz, ni wenye kutikisika. Waljismu mushtarikun au mushtarakun, na mwili ni wenye kushirikishwa au wenye kushirikisha, baina juz'iyati, baina ya viungo vyake vile vimoja moja, katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Ukiita mwili basi ni hivyo. Aya, al-istiqra'u naqis, istiqra'u iliyopungua ni nini? Wa huwa alladhi, nayo ni ile ambaye yakunu fihi tatabbu'u, ambaye inakuwa ndani yake tatabua akthar, kwa maana yakunu fihi tatabbu'u akthara aljuz'iyat. Sawa, inakuwa kule kupandana pandana na vitu vimoja vimoja zaidi, yani vinakuwa vingi zaidi katika hali ya namna hiyo, liithbati alhukmi alkulli, kwa ajili ya kuthibitisha hukumu ya pamoja. Tunakwenda sawa? Tena almushtariku baina jamii aljuz'iyat, yenye kushirikisha baina ya kila sehemu ya kitu chenyewe katika hali za namna hiyo. Alafu unasema jamani, huu si ukafiri mbaya sana. Unasema katika tauhidi kuna istiqra, maana yake kuna Vile vijuzu vimoja vimoja vinavyokusanywa kwa pamoja na kupatikana kitu kimoja. Sasa kuna tofauti gani na Wakristo? Wakristo wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ukiwachanganya kwa pamoja ndio unapata Mungu. Sasa kuna tofauti gani na hii? Hii ambayo inakuwa ni naqis kwa sharti ya kwamba kwa kutobainika sababu, kwa kutobainika sababu almuatharatu fil hukmi, sababu ambayo inayotolea kwayo hukumu. Tunakwenda sawa? Yaani maana yake kupatikana kwa vitu hivi vimoja vimoja, vitu ambavyo vimoja vimoja vinavyothibitisha hukumu ya pamoja, vinavyoshirikiana katika sehemu ya vile vimoja vimoja, kwa sharti ya kwamba pakawa hapawezi kubainika sababu yenye kusababisha au sababu ambayo almuatharatu fil hukmi, yenye kuleta athari inayopelekea kutoa nini hukumu katika hali za namna hiyo. Wayusamma hadha inda ulamai lfiqhi, na hii inaitwa kwa wanavyoni wa fiqhi wa sharia wanaita hivi ilhaqu lfardi bil a'ammi laghlabi, ni kukutanisha kimoja kimoja katika mjumuiko mmoja, ndiyo kanuni au kawaida inayotengeneza hukumu au kanuni ya kitu. Mnaelewa vizuri? Tunaelewana vizuri? Kwa hali ya namna hiyo, tunachukua maji, tunachukua unga, tunaelewana vizuri? Tunachukua sufuria, sawa? Tunaanza kukoroga nini? Uji. Baada ya kukoroga uji, tunachukua unga tunaweka tena uwe kwa wingi, tupate nini? Tupate ugali katika hali ya namna hiyo. Kwa mazingira kama hasa inaitwa ilhaqul fardi, ni kukutanisha kimoja kimoja. Maji unakutanisha na unga kwa uchache kwanza, unapata nini? Uji. Alafu kisha unaongeza unga kwa wingi, unapata nini? Haya, tunakwenda sawa? Sasa ndio mchukue Mwenyezi Mungu, umuunganishe rububia, umuunganishe uluhia, umuunganishe asma wa sifati, alafu unampata Mwenyezi Mungu mmoja anayefaa kuabudiwa peke yake. Kuna tofauti baina ya haya na ukafiri na Ukristo? Kuna kuwa na tofauti hapo? Ndio maana tunasema istiqrai katika masala ya tauhidi hayapo, ni kumtukana Mwenyezi Mungu na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mara nyingi sana hii inakuwa yani istiqra'un naqis inakuwa ni adhana, kudhania dhania, yani mtu anatengeneza dhana. Na ndio maana utaona hawa watu wanaosema kwa maana kuna tauhidi tatu, migawanyo ya tauhidi, tauhidi zimegawanyika mara tatu. Wallahi, angalia zile wanazoita dalili ni za kuungaunga, kudhania dhania tu. Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi rububia, sio kuungaunga huko. Lillahi uluhia, sio kuungaunga huko, sio kudhani dhani huko. Ndio analeta dhaniyu, kwa maana kitu cha kudhani katika hali za namna hiyo. Ndio maana kimaarifa inapokuwa alistiqra'u tamu inaweza ikawa nini? Hoja. Lakini ikiwa anaqis inaweza ikawa hoja, lakini inatakiwa wapatikane wanavyuoni wengi wamefanya istiqrai kwa namna hii, wawe wengi, so wale wa karne ya saba tu wa upande mmoja tu, wengine wanasema imo hiyo. Na siku zote tunasema kama itakuwa mtu amegawanya hiyo tauhidi kwa lengo la kufundisha watu tu na kutolea tafsiri katika majambo fulani, hamna shida. Lakini kwa ile kutuambia kwamba huyu ana rububia lakini ana uluhia, huo ni ushirikina na ni ukafiri wa wazi kabisa. Ni sawa na kumwambia Mwenyezi Mungu ana kasehemu fulani kwa mtu alafu kasehemu kengine hana. Na Wakristo wana maneno yao wanasema sana tu, ukiwa hauna Roho Mtakatifu kwisha habari yako, maanake sehemu ya Mungu hiyo huna.
Ona Mungu nusu.
Huwezi kumjua Mungu Baba kama Roho Mtakatifu huna. Unaona matatizo haya? Huwezi kumjua Mungu Mwana kama Roho Mtakatifu hauna. Huwezi kumjua Mungu Mwana kama, yani Mungu Roho Mtakatifu kama Mungu Mwana huna. Huwezi kumjua Mungu Baba kama umkubali Mungu Mwana. Sio maneno yao. Sasa tofauti yao nini baina yao na baina ya hawa? Tunakwenda sawa? Namalizia aya.
Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema, eti hii aya ndio watu wanasema hapa imegawanya tauhidi. Rabbu samawati, twende sambamba, kwa maana ni Mola wa mbingu saba, wal ardhi, na ardhi saba, wa ma bainahuma, na vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, ndio Mola wa hivyo. Sasa nini ufanye? Fa'buduhu, muabudie huyo Allah subhanahu wa ta'ala, wastabir, na uwe madhubuti liibadati, katika kumwabudia yeye. Fahal ta'lamu lahu samia, je, hivi wewe unafahamu kama anayo majina mengi huyo Mwenyezi Mungu? Mmesikia hiyo aya? Mmeona tauhidi ilivyogawanyika hapo eh? Kwamba hii ndio imegawanya. Mmeona kuna tauhidi rububia hapo, tauhidi uluhia, tauhidul asma'i was sifat, na hata zikiwepo mathalan. Mmeona aya inasema qasama Allahu tauhida rububia, qasama Allahu tauhida alilahia, qasama Allahu tauhida alasma'i was sifat. Mmeona imesemwa hapo mambo ya kuungaunga kabisa katika masala ya aslul usul. Haya masala ya aqida ni mambo ambayo yanahitaji qat'iyu dalala. Qat'iyu dalala manake ije aya iko hivi imenyooka, au hadithi ije imefanyaje, na isiwe moja, inatakiwa almutawatir, ziwe kuanzia 10 na kuendelea huko. Na si ndo anasema fa'lamu annahu la ilaha illa huwa, na Mtume anasema umirtu an uqatila nnasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Si ndo ya maneno hayo? Sasa wewe unakuja unatuambia kuna istiqrai hapa eh. Sasa nitakuja kueleza kwa ufasaha katika darasa lijazo hizi istiqra, kanuni za kutafuta istiqra, unaitafutaje na kuipata. Mtaona raha sana, alafu mtaona umbumbumbu uliojazwa na hawa watu katika vichwa vyao katika hali za namna hiyo inshallah. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Ikiwa haya tunayafanya, Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.